Vipi shoga yangu? Mbona kama upo sawa?
Acha tu shoga yangu, yaani siko sawa hata kidogo. Mimi siko sawa. Hivi yule bodaboda wako utakuwa na namba yake?
Yeah.
Hebu naomba mpigie, maana kuna sehemu nataka nimalize.
The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Hapatikani.
Ah. Okay, subiri. Nakuja sasa hivi, narudi. Mume wangu, mbona una mawazo? Kuna tatizo lingine?
Hakuna tatizo lingine mke wangu, ila najaribu kufikiria jinsi ya kuiondoa hii maiti.
Sasa ndo ukae na mawazo hivyo mume wangu? Sio vizuri jamani.
Sawa, nimekuelewa, lakini nawaza mengi tu kuhusu wewe mwanamke msaliti.
Mimi msaliti mume wangu?
Ndiyo, wewe ni msaliti, tena wewe ndiyo chanzo cha haya yote.
Jirani.
Ndiyo ndugu yangu.
Yaani sijawahi kuona hata kusikia mambo ya ajabu kama haya jirani yangu.
Mambo gani tena hayo?
Mke wangu na ndugu zake wamegombea maiti, ila hawajafikia mwafaka mbaya. Wamekubaliana msiba uhamishiwe Chanika Zingiziwa.
Da, poleni sana ndugu yangu.
Shapoa. Gomvi ulikuwa ni mkubwa jirani, ila nashukuru kwa sababu mwafaka umepita na tumeafiki wote. Jirani, nikwambie jambo moja, huu ndo muda wa kufanya chochote kuhusiana na ule mwili.
Mbona shoga yako anaonekana hayuko sawa, ana shida gani?
Yaani ninavyokuambia, unavyomuona yule, vitu anavyovifanya na yeye ni tofauti kabisa. Watu wengine malaya sijui wamezaliwa nao. Yaani namaanisha anatembea na kaka yake.
Eh? Kaka yake?
Tena mtoto wa shangazi yake kabisa.
Ha?
Na nishamuonya kama mara tatu, hataki kusikia, hasikii, sijui kakake kampa nini. Nachoshukuru mie, huyo mume wake jitu hafahamu kama mimi najua siri zake.
He, itakuwaje sasa siku akijua? Kama unajua.
Yaani hata sielewi hilo timbwili lake litakuwaje. Hem, twende ndani kwanza.
Ya, ni kweli.
Ila hakikisha iwe ni usiku, namaanisha jua lile limezama.
Sawa jirani yangu, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi, usiweze kuangusha.
Jirani, kuwa makini sana.
Usijali ndugu yangu.
Sawa jirani, kila la heri.
Mume wangu. Mume wangu. Jirani anataka nini? Au kuna mpya gani?
Ni taarifa za kuhamisha msiba. Watoto wa marehemu wanagombania mwili wa marehemu. Huyu anataka ukazikiwe huku, mwingine anataka ukazikiwe huku. Hivyo basi wameamua kuhamisha hapa msiba na kupeleka Chanika, Zingiziwa Magengeni, ndio tutakapoenda kuzikiwa.
Hivi kuna watu mpaka leo bado wanagombania maiti? Aisee, mimi siwezi. Siwezi kugombania maiti.
Hivi una akili kweli wewe? Wewe kutembea na ndugu yako kweli? Kabila gani wewe? Mwanamke wa wapi wewe? Unatokea nchi gani? Maana sio Mkongo, sio Msauzi, sio Mzambia, yani sijui.
Mjomba.
Ndio mjomba.
Kuna kitu mimi nataka nikwambie, lakini naomba iwe siri.
Aha mjomba, mimi ndo mjomba wako. Na jambo lolote ambalo unataka kuniambia niambie mjomba. Usiwe na wasiwasi wote.
Okay. Naomba nikukabidhi funguo. Kama utamuona utampatia, na usije kufanya kinyume na ambavyo nakuelekeza. Sawa?
Haina shida shemu. Ila wakati naondoka nikamwona mtu anachungulia dirishani na akiwa kifua wazi.
Ah, chungulia dirishani?
Ndio mjomba.
Sawa sawa mjomba. Mjomba, mimi naomba kwa sababu mjomba wako ushaniambia, mtu yote usimwambie hii habari.
Basi sawa, na mimi pia naomba iwe siri yako mjomba.
Mimi mjomba siwezi kumwambia mtu mwingine. Ila ndio maana mtoto wa kiume umezaliwa, umepewa kaba. Hilo kaba lina vitu vingi sana vya kuhifadhi. Mojawapo jambo hili mjomba, lihifadhi ndani ya kaba. Sawa mjomba?
Ndio mjomba.
Na jambo jingine, kuwa makini.
Tunasema kaka yako binamu. Isitoshe basi, umeamua kunichiti kwenye kitanda cha kwangu, shuka za kwangu, hadi mataulo ya kwangu. Okay. Sasa sikiliza. Naomba nitafutie kiroba au shuka, nifunge maiti ya kakako nikaitupe huko. Ah. Unajua mimi nakupenda sana mke wangu. Light kama ingekuwa sikupendi, ningeshakuwa zamani kama huyu kakaako. Kingine sipendi. Ukileta ngebe, ukileta mdomo, hii shingo yako hii na kufyekelea mbali. Nadhani umenielewa. Mimi ndo jitu la mtumba usoni kama mgongoni. Ukienda kinyume na mimi nitakuua. Okay, tafuta basi kiroba.
Baniani.
Kama alivyokuambia mjomba wako mwanangu, zile njia unazopita kule sio kuzuri. Hata mimi nakwambiaga kila siku usipende kupita njia zile, bodaboda wako bize sana. Ona sasa kilichokutokea hicho. Je, kama ningekufa mimi saizi ningekuwa wapi?
Ni mama wewe mwenyewe si ndio ulonituma nikamuite mjomba. Sasa ile ndio njia yangu kuu ya kufikia kwenye mabanda ya video.
Sasa basi, kila siku mimi huwa nakwambia wewe unapenda kwenda kule kwa sababu kuna marafiki zako, ndio unapenda kuwafatafata kule. Sasa unaona tatizo lilokutokea hilo, na ukileta ubishi ili swala lote namkabidhi nani? Mjomba wako, ndio utajuana naye wewe. Mimi najitoa.
Ah mama, mimi sipiti tena basi, msala simfikishie mjomba. Kwanza na kwanza mguu wenyewe unaniuma, kichwa kinaniuma, nitaenda wapi?
Sawa basi, subiri muda wako ukifika, ili nikupe dawa, utajisikia vizuri mwanangu. Sawa, mimi nimekuelewa kaka yangu, kuhusu swala hilo nitalifanyia kazi. Ila sasa katika wadogo zangu mimi wenye akili, yaani wewe namba moja.
Sasa hivi jamani.
Salama.
Salama vipi?
Mamdogo boy, kuna tatizo.
Tatizo gani?
Mwili wa Baniani umekutwa umetupwa mtoni kidarajani.
Baniani mdogo wangu? Kweli mnachoniambia? Jamani. Baniani kaka yangu jamani. Mungu wangu. Mungu wangu jamani, mdogo wangu. Tunafanyaje kaka yangu sasa? Tunafanyaje kaka?
Sister, hapa kuna mchezo unaendelea. Maana yule bwana mimi ninavyomjua mjanja mjanja, yani akili zake ndim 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 ndim. Kwa sababu kweli ingefumaniwa basi mimi ningejua. Na hata ingekufa ningejua. Kwa sister, hapa kuna mchezo unaendelea.
Ni kweli unachosema, mpaka dakika hii mimi sielewi. Lakini sasa tutajua tu mwisho wake. Mafuta na maji siku zote hayakai sawa. Kwa hiyo tutajua tu.
Okay, poa basi sister. Mungu aniende katika mizunguko yangu. Lakini kitu kingine, usibaki na pressure. Yaani relax, kama maji kunywa, kama soda kunywa, yani mambo mengine yaendelee. Alafu kitu kingine mjomba, awe anafanya mazoezi ili mradi mguu ukae sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa kakaangu.
Haya, mchana mwema.
Haya, baadaye. We, vipi?
Dada safi salama bin Salimini. Namshukuru Mungu niko hai. Ila dada, nilichokutana nacho tangu nizaliwe sijawahi kukutana nacho. Mpaka sijawahi kukutana nacho kwenye macho yangu mimi. Ila dada, kile kinaitwa nusu kifo. Almanusura ni yage dunia moja mnywe uji nyie. Dada, naomba niingie ndani. Nitakuhadithia vizuri baadaye, haki ya Mungu nitakuhadithia. Sitoacha hata kitu.
Pole sana ndugu yangu. Yaani kwa tukio lilokukuta mimi mwenyewe nimeumia kiufupi. Ila sasa mimi nakwambiaje, achana na Shuu, kwa sababu Shuu wewe ni dada yako ambaye mtoto wa shangazi, sijui unanielewa. Kama umeweza kutembea na Shuu, basi utakuja kutembea hata na hawa watoto wangu ambao wapo zako. Acha kabisa hiyo tabia, huo ni uchafu.
Hakikisha hizo nguo unachoma moto.
Mume wangu, unajua mume wangu, toka umenioa sijawahi kuona raha ya hii ndoa. Mwanaume hauna mahaba, hauna handling, hauna care, haujui kupetipeti. Unajua mimi ni mtu wa pwani, nimezoea mahaba, nimezoea kudekezwa, kupetiwa petiwa. Hivyo vitu wewe hauna. Yaani kiufupi, toka nimeolewa sijawahi kuona raha ya hii ndoa kabisa.
Swala ni kwamba nitaacha dada.
Naachana na show.
Haya basi, kama utaacha mimi nimekuelewa na nipo pamoja na wewe. Kama shida ni mke, niambie nikutafutie mke uoe kaka.
Hapo kwenye swala mke hapo dada, mimi nimekuelewa pakubwa.
Basi sawa mdogo wangu.
Sina amani kabisa na hii ndoa.
Wewe unatakaje yani? Kwa unataka nikulambelambe kama ice cream yani? Tukae ndani wote kama utumbo, si ndio? Hivi kipindi kutongoza wewe mbwa kuniona au? Au shobo tu?
Mimi nachoona tu yani bora tu yani ungenipa talaka yangu.
Unawashwa eh? Unachokitafuta utakipata. Kinega wewe.
Kikweli mimi niko naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yametokea, na sijafurahia kile kilichotokea. Kwa hiyo naomba unisamehe sana, na mimi nakuahidi safari hii hatutafanya tena nyumbani. Tutatafuta sehemu nzuri ambayo mimi na wewe tutakuwa huru, na kwa hiyo kile kitu hakitatokea tena.
Wewe unaongea tu. Yaani wewe unaongea tu, unanipamba pamba tu hapa. Wewe unajua kabisa mumeo anakufuatilia na anakupenda kweli kweli. Mimi naanzaje sasa kukuamini tena kwenye hilo swala?
Sikia nikwambie, kitu kikubwa ambacho nakuomba ni msamaha. Ila kile kitu kitajirudia. Kwa hiyo mimi nachoomba tu ni msamaha wako, unisamehe basi.
It's okay, nimekusamehe. Nimekusamehe sana. Be free. Wenyewe Waswahili wanakwambia cool down. Yeah, cool down.
Usijali.
What happened?